Ni lazima kuamini kile ulichonacho. Ukishindwa kuamini kile ulichonacho, hakuna atakaye kuamini katika kile ulichonacho. Cha muhimu ni kujua kile Mungu alichoweka ndani yako, na wewe ukikipa thamani kwa kuwekeza kila mali yako, nguvu zako katika kuweza kujua kile ulichonacho na katika kuweza kuwatumikia wengine katika ule upekee ulionao, ndipo watu pia wataweza kuona umuhimu wa kile ulichonacho. Niamini kwamba kile ulichonacho kina umuhimu wa tofauti sana, kina upekee wa tofauti sana. Kwa ni lazima tuweze kujua yale ambayo Mungu ametubebesha ndani yetu. Na tutajuaje? Mithali inasema mwenendo wa mtu watoka kwa Bwana, basi je, awezaje mtu kujua na njia yake? Kwa hiyo kumbe tukishahusiana na Mungu ndipo tutajua njia zetu sisi zinaenda kwa namna gani. Otherwise ukienda kinyume na Mungu atakavyo, inamaanisha wewe una pride, wewe unafanya vile unavyoona wewe ni sawa kufanya. Kikubwa Mungu anatupenda na anataka sana tuhusiane na yeye, na kila kitu au taarifa yoyote anayotaka anataka tuipate kutoka kwake. Sisi tuweze kuwa watiifu katika kutii yale anayotuelekeza, na mwisho wa siku tuweza kuleta matunda katika yale mambo makuu ambayo amekuwa ameweka ndani yetu. Kwa hiyo tujithamini vile ambavyo Mungu ameweka ndani yetu, vyovyote vile tulivyo, Kwa sababu hakuna kopi ya wewe, hakuna kopi ya mimi. Mimi ndio mimi, hakuna mwingine. Tunaweza tukafanana, lakini hatuwezi tukafanana kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni wapekee sana. Mungu amekuumba kwa namna ya ajabu, kwa namna kubwa sana. Yes, jitambue, thamini ulicho nacho, kipe thamani, eh? Then Mungu anafanya, Mungu anatenda. Anatupenda sana tuishi katika yale ambayo alikusudia tuyafanye. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Hallelujah.